Ninawakaribisha sana nyumbani. Kubwa ambalo natakiwa tulifanye wana Makete ni upendo. Hilo ndo jambo kubwa. Misumari ni mingi sana inayotupiga, hasa hasa wale ambao wana nia njema Makete, lakini tunaomba tudumishe upendo. Mimi ni Mkristo, ukisoma Mathayo 13 mstari wa 34 wanasema, nawapeni amri mpya, pendaneni. Wana Makete, ninaomba tupendane. Ninaomba tupendane kweli kweli na tushikamane na tutambue kwamba ili jambo likamilike halihitaji mtu mmoja. Yaani sio Sanga peke yake au sio mbunge peke yake ndio anaweza kufanya mambo yote Makete. Ni ushirikiano wa wananchi na wadau wa maendeleo. Ninaomba tupendane, tushirikiane ili tuisaidie wilaya yetu. Tuache kuchomana misumari nyuma, sio kitu kizuri. Na katika swala la kiimani, mimi ni Mkristo, mimi siamini katika fitina. Mimi ni Mkristo. Ukiwa unamchoma msumari nyuma mwenzako, wakati ukikutana naye kwa uso unamchekea, tafsiri yake unazuia mipango yako mingine ambayo unaipanga, kwa sababu Mungu ana block, Mungu anazuia ulichokuwa unakipanga ukifanye ili ufanikiwe. Mungu anakizuia kwanza, kwa sababu nia yako ndani ya moyo wako sio nzuri kwa mtu fulani. Tudumishe moyo wa upendo. Sawa ndugu zangu, tudumishe moyo wa upendo. Tuache kuwa malaika wenye sura nzuri, lakini mioyoni wetu tuna mbwa mwitu. Viongozi wetu wa MDA wanapigwa sana vita, wanapigwa sana vita. Mnabadilisha Makete, hamtafanikiwa, hamtafanya hivi. Haya maneno yote hana msingi ndani ya wilaya yetu. Makete oye!